Mimi nataka kusema hivi kwamba my friend Babu Owino, mimi kwangu I support him. Kwa nini aliboycott? Hiyo kwa sababu mimi swali yangu ni moja. Wakati bill imeenda kule parliament, kitu inaguza wananchi, utaona 120 MPs kwa bunge. But when ikifika wakati sasa hii kitu ilikuwa Gachagua aende nyumbani, tulikuwa na MPs 300 and something, si ni kweli? So swali yangu ni je, wakati hao wakubwa wanapora inji, wengine wamepora sana, sasa ameonekana wabunge wanaenda kufanya nini? Kumtoa. Lakini bill ikienda kule hakuna MPs. Mimi Mr. Speaker, mimi nasema hivi, yule MP wako constitution ina allow wakati before aende kule bunge kupiga yes or no, anafaa arudi kwa constituency yake na aseme ama aulize hii bill iko kwa parliament, niende ni vote nini? Umewahi sikia kama MP wako amekuja kwa ground akakuuliza bill yenye iko kwa parliament ni tuende tufanye nini? So Babu Owino, mimi na support venye ali boycott is whether kama Raila ako ama yuko. Hata Raila, hata tukiangalia wakati Raila alianza siasa, si alipigana na baba yake ndiye akapata hii uongozi. So is not a matter of ati Raila kama yuko ama Babu hawezi survive, because Raila hatakuwa forever, mtu mwingine atakuja. Haya, kama namaliza Mr. Speaker, mimi sitaki kuongea mingi. My friend, Gachagua akienda nyumbani ama asipoenda nyumbani inakuhusu na nini? Inakuhusu na nini? Kwa sababu saa hii mimi ningependa bill iende kwa parliament. We don't have IEBC katika hii nchi. Yule mbunge mwenye alikufa Mandera, wale si wanalipa tax. Mmewahi ona kama bill imeenda kwa parliament tunataka kuchagua ma IEBC? So ikifika wakati mtu anaenda nyumbani ndio ma MPs wanaenda kwa parliament. Hiyo si mzuri. Na sisi kama wananchi tusi celebrate because Gachagua anaenda nyumbani. Tuulize Ruto, huyo Gachagua ndio ilikosa ukasema ati tumetenga pesa ya kujenga kitu. Unaona? Number two, my friend, mama yako alikulipia ama baba yako alikulipia school fee ili upate kazi. Sasa Gachagua akienda nyumbani, Ruto ameleta nini? Wewe binafsi venye ulifanya, umeenda shule ukasoma, unaambiwa ati kuna housing affordable, uende ufanye mjengo. Huyu Gachagua akienda nyumbani, unga itarudi chini.
Na Kibaki.
Mimi nikimaliza, jameni, tuache mambo ya kucelebrate kama wakubwa.